Jambo mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1. Nikitumai kwamba ubuheri wa afya tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja. Ni juma lingine tunakutana kulikunjua jamvi letu la mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti za kilimo na teknolojia zinazoimarisha afya. Kama desturi, mie ni wako Frederick Mbadha. Karibu. Nairobi kama jimbo lingine lolote nchini Kenya lina vijiji, mitaa na maeneo mengi. Mojawapo ni Maringo, eneo lililopo kwenye barabara ya Jogoo. Tulipozuru eneo hili, tulishangazwa na mengi mazuri tuliyoyaona. Bwana Wachira ni mkulima licha ya kuishi mjini, tena mkulima shupavu. Kivipi? Tazama ujione.
Kutana na Bwana Wachira almaarufu Rabbit King. Hilo ni jina la utani alilopewa na watu kwa sababu ya mradi wake wa kufuga sungura katika kijisehemu hiki kidogo cha ardhi alichonacho mjini Nairobi. Lakini sungura si mradi pekee alionao.
Niko na kashamba kama vile umeona hapa, tunafundisha wakulima kulima mboga hasa hizi za kienyeji. Tuko na mboga hata herbs, hizo zote tuko nazo hapa. Tuko na mradi ya sungura, that the main project, hiyo ndio nilianza naye nika grow. Nikaanza na mradi ya mbuzi, nikaona inafanya vizuri. Sasa tuko na mbuzi kama 30 ama 40, alafu bado tuko na kuku ya kienyeji hapa. Pia nilianza na mbili, sasa hii niko na kuku karibu 50 na bado tuko na ile panyambuku kwa hii shamba. So hii ni mambo ya town na tunafanyia hiyo miradi yote pamoja na hizi mboga zingine zote.
Si rahisi kuona watu wengi wakifuga mifugo haswa mjini kutokana na uhaba wa ardhi. Iwapo utafuga ng'ombe ama mbuzi wa nyama, lazima uwe na kipande kikubwa cha ardhi kwa ajili ya malisho na wao kutembea. Lakini sivyo na mbuzi wa maziwa.
Ukitaka kuweka mbuzi hao wengine, itabidi uwe na pahali ya kuwaweka. Juu hizo ni kitu inachukua muda mrefu kukua. Mbuzi ya nyama itaenda mwaka mmoja hata miaka 3. Lakini mbuzi za maziwa, kitu ya kwanza inataka ka space kadogo, futi 4 kwa 4, hiyo ni mbuzi moja, alafu naiwekea ka box. So mbuzi tena inakupatia return ama unapata matokeo yake haraka ukikompea na zile mbuzi za malishoni. Na kwa sababu hatuna shamba hapa ya kulisha mbuzi, hatungeweka hizo mbuzi za nyama. Si tuliamua tuweke mbuzi za maziwa kwa sababu ndio itatusaidia, na hapa ni town.
Si Wachira na jamii yake wanaofaidika na maziwa haya ya mbuzi, bali majirani zake na wale wanaonunua kutoka kwake. Maziwa haya ya mbuzi ya ghali ikilinganishwa na maziwa ya ng'ombe, na ni kwa sababu ya manufaa yake na ubora ulionao.
Majirani wakitaka maziwa, hasa wale wako na watoto wako na shida ya ile mnaita ricket, wale watoto wana shida wa kusimama haraka, ama mtoto pengine unaona ako na shida ya kuongea, hii maziwa ni dawa kwa sababu inasemekana iko na a lot of calcium, iko na protein na iko na madini mingi sana. So mtoto kama ako na shida ya kusimama, ukimtalia hii maziwa inakupatia. Na kitu ingine ya muhimu, watu wale wako na asthma ama TB, hii maziwa yake ni very soft, it's cholesterol free, pia inawasaidia. Wale HIV positive pia ina boost their immune system. Hivyo ni kusema hata kama hatutasema ati ni dawa kabisa kabisa, lakini inamsaidia kwa sababu maziwa ya mbuzi ukikunywa huwezi hara, huwezi tabika. Na watu kitu inawasumbua ni kila kitu, akikula kila kitu anahara, akikula kila kitu anatabika. So maziwa ya mbuzi akikunywa na akose kutabika ama kuhara, ina boost immune system. So maziwa ya mbuzi iko na mambo mingi, huwezi compare na ya ng'ombe.
Watu wengi huhofia kunywa maziwa ya mbuzi si kwa sababu yanawadhuru afya, bali kwa kutokana na dhana eti maziwa ya mbuzi huwa na harufu fulani mbaya.
Wamesaliwa kutoka huko ushago wakakuja hapa Nairobi, wanajua mbuzi zile za huko mashambani zinawekwa pamoja, zinakaa pamoja na dume, na ikiwa iko na dume lazima dume itawakojolea na ikipiga kelele. Kule kukojoa pia hatukuwa tunasafisha zile mbuzi za ushago, ni kukamua tu. So unakuta hiyo mbuzi saa ingine iko na hiyo matope, iko na hiyo mkojo ya mbuzi ya dume, ndio sababu maziwa hiyo inanuka. Lakini mbuzi za Wachira hapa ama wale wanafanya hii kilimo biashara ya mbuzi, tunakamua tukisafisha mbuzi kama vile unakamua ng'ombe. Unasafisha kwanza vizuri, usafisha, unakamua hiyo mbuzi, ikifika pale nyumbani bado hiyo maziwa tunaichunga. So ile kusema ati inanuka, si kunuka inanuka, ni ile akili. Kwa sababu ukiona hiyo maziwa inajaa manyoya na ile mkojo ya dume, unakuta hiyo maziwa unasikia ni kama inanuka, lakini maziwa yetu haina harufu hata.
Ili kuwavuta watu polepole wapende maziwa haya ya mbuzi, Wachira alifanya hivi.
Ni watu wengi huwa anakuja hapa nasema, mimi siwezi kunywa maziwa ya mbuzi. Nikamwambia bibi yangu, utakuwa ukipiga chai na usiongee. Tunangoja ukunywe glasi ya kwanza, kwa sababu kama wewe wapenda chai, maziwa ya mbuzi huwezi kunywa glasi moja, itabidi ukunywe glasi mbili. Ukigoga ya kwanza ukiitisha ya pili, ndio nitakwambia mbona unasema maziwa ya mbuzi inanuka. Wengine wananiambia maziwa ya mbuzi naisikiaga ikinuka hata ikiwa kwa kikombe. Saa hiyo ashakunywa, namwambia hii si ya ng'ombe, ni ya mbuzi. So mambo ya kusema inanuka ni mafikiria ya watu kulingana vile mtu pahali alitoka. Lakini ukweli ni kwamba maziwa ya mbuzi hainukii, ni maziwa mzuri kushinda hata ya ng'ombe ukiangalia nutrition value yake.
Sungura nao lengo lake la kwanza halikuwa kwa ajili ya biashara. Kwanza hata hakuwa amejua uzuri wake hadi alipomzuru rafiki yake ambaye alikuwa mfugaji sungura.
Sungura, mimi hata sikuwa naamini ati siku moja nitakuwa mtu anajulikana sana mambo ya sungura. Nilianza na sungura kama mbili hivi, kama pets ama zangu za nyama. Tulienda kwa mzee mwingine hapa tena nikakuta ako na sungura. Nikamuuliza, hii sungura unaweka ni za nini? Akaniambia ni zangu za kukula na huwa nauzia watu. Pesa ngapi? 200. Yenyewe nikashijua kamoja, tukakuja tukakula, lakini hiyo mambo haikuingia kwa akili.
Tamaa yake haikuchochewa hapo tu.
Nikasikia kuna masomo huko Kamiti, karibu na Kamiti Prison. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Ezra Jok. So wakati tulienda huko kwa shamba yake, tukapigiwa hiyo mboga inaitwa ndelema, mrenda, hizo zote. Na tukapigiwa nyama ya sungura, nikasikia ni tamu. Pia nikakuta huyu mkulima, kwa sababu ni ile inaitwa estate. Ako na ng'ombe, ako na kuku, ako na mbuzi, lakini ako na sungura. Nikajiuliza, kama MP anaweza weka sungura, mimi ni nani nisiweke? Nilikimbia mbio kwa yule mzee nikanunua sungura mbili. Hizo ndio nilianza nazo. Nikaenda nikiweka, nikisema tu ni nyama ya kukula. Sika sana zikawa mingi, nikafika mpaka 100. 2005 kwa kanisa pahali mimi nasoma Makadara PCEA, tukaletewa masomo ya entrepreneurship kibiashara. Nikajua mimi kumbe mimi ni mkulima. Hiyo miaka yote nilikuwa nimeandikwa, nilikuwa nafanya kazi ya watu wengine. So nikasema nitafanya kilimo ya sungura na nitaifanya kama biashara. So nikaanza ku-upgrade. Ku-upgrade ni kutafuta sungura ile kubwa, unaipatia mbegu mzuri, nikaenda hivyo mpaka kufika kitu kama 2007, watu ya ministry wakaniambia nipeleke sungura zangu katika Nairobi International Show.
Basi baada ya hapo ndipo naye akaazimia atakuwa mfugaji maarufu wa sungura na atauza kwa maduka makubwa makubwa na hata kufika ng'ambo na kuelimisha wengine jinsi anavyofanya kilimo na ufugaji.
Mi nilikuwa na mwenyewe nasema siku moja hii sungura mnanichekelea ati ni ya watoto, nitapanda ndege. Sikuwa naambia watu nitapanda ndege niende Tanzania ama Uganda ama wapi, lakini yenyewe hiyo chance ilikuja watu ya kutoka Amerika, nikisaidiwa na watu ya Mazingira Institute.
Walikuja wakaleta wageni hapa, wakaona ile kazi mimi nafanya. Wakati huo nilikuwa hata na strawberry, na wakafurahi sana, wakaniambia, "Francis, we want to have an exchange program with you. Uende huko Marekani uone vile watu wetu wanalima, na sisi tuwalete hapa waone vile mnalima." Mimi miaka yangu sikuamini na masomo yangu sikuamini, kwa sababu nilikuwa na wakati huo ndio watu walikuwa nauza hata mashamba ndio waende Amerika. So nikashindwa hao watu wananiambia namna gani? Lakini ilikuja ikafanyika na tukaenda huko Amerika tukakaa karibu miezi 3 na tukarudi hapa. So nikaona ni opportunity na nikaanza kuifuga. Nikafuga sungura ikafika 500. Kumbuka mimi hata sina soko.
Lakini ili mnyama huyu akufaidi zaidi, lazima umpe chakula cha kutosha, chakula kinachomfaa na mazingira bora.
Sungura inategemea pahali huko. Kama ni mtu ako town na pengine hatapata hii majani tunaongea mambo yake hapa juu. Sungura ukiwa unataka wakuwe wazuri, unafaa unawalisha na hii chakula iko tu kwa shamba. Bora usikate na kuipatia ikiwa na maji maji. Unakata ile utapatia kesho, washa kwa kifuli, imwage maji upatie. Na ubalance chakula yake. Kama huna shamba ama huna space ya kutosha, inabidi ununue hay na ununue rabbit pellet. Rabbit pellet ni special feed for rabbit. Alafu unaipatia maji. Sungura hana mambo mingi. Ukimpatia hiyo na maji atakuwa tu sawa. Alafu cage, make sure ziko safi saa yote, unasafisha saa yote.
Panyabuku ni mnyama anayetoka kwa jamii ya panya. Iwapo ni mara yako ya kwanza kumwona, huenda ukadhani ni panya, lakini mnyama huyu ana protini tele. Naye ameliwa tangu jadi na jamii nyingi nchini.
Wakati nilienda Kisumu, nikatembea huko pahali inaitwa Nyareda. Nikakuta wako na hizo panyabuku. Nikawauliza hizi ni za nini? Wakaniambia hizi ni nyama. Ati ni nyama inakuliwa kwa sababu kwetu tulikuwa tunaamini ati panyabuku inafukuzaga panya. Sasa ndio nikakuja nikafanya research, nikafuatilia watu ya huko, nikaenda Kakamega nikafuatilia huko, nikauliza pande ya Mombasa, nikauliza Ukambani, nikauliza huko kwetu Central, nikaenda pande ya Meru ziko kila pahali, hata pande ya Rift Valley. So nikasanya, naitisha huko napata mbili, naitisha kule napata tatu. Kuna wakati nilikuwa na zaidi ya 200 hapa hizo panyabuku. Na nikaanza kuzikula, nikaona ni nyama mzuri. In fact hata kuna hoteli walikuwa wameitisha hizo na nikakosa kwa sababu sina mingi. Na nikiitisha wale wanafuga, si ati wanafuga kwa wingi, mtu anaweka maybe mbili na kadume kamoja. So hiyo huwezi sema hiyo ni biashara unafanya. Ndio sababu niliweka hizo panyabuku.
Wafugaji wengi hutatizwa sana na lishe ya mifugo yao na magonjwa. Kwa sababu Wachira yeye ni mfugaji mbuzi wa maziwa, sungura, panyabuku na kuku. Yeye hukumbana kivipi basi na swala zima la magonjwa?
Magonjwa sana sana, iwe ni ya kuku, iwe ni ya sungura, iwe ni ya mbuzi, inatokana na uchafu na kile chakula unalisha mbuzi zako ama sungura zako. So wakati unasema hii majani unakata unawacha inyonge, ni kuonyesha kama kulikuwa na minyoo kwa hizi sweet potato vine, matawi yake. Ikiwa kuna minyoo ilikuwa ama mayai yake, wakati umeikausha zile mayai inaanguka chini. So mambo ya kusema kuku zako ni mgonjwa ama sungura ama mbuzi, hiyo nawachana naye. Kwa sababu ukisema ati unaendaga kwa daktari kila siku kila siku, utaenda hasara. So mimi huwa na mbuzi zangu, hakuna ati mambo ya daktari every day, kwa sababu nachunga, maybe naangalia mambo ya usafi na chakula kile mbuzi zangu zinakula na sungura. Alafu tena una make sure environment unasafisha saa yote inakuwa safi. Ukiwa hiyo una avoid mambo ya daktari. Lakini ikiwa ugonjwa imekuja na uone imekuja in force, kuna madaktari wameandikwa na serikali na tunajuana na wao na tuko na namba yao. So nikiona ni ugonjwa ambayo siwezi kutibu mimi mwenyewe, nawaita na wanakuja hapa wananitibia hizo, iwe ni sungura iwe ni mbuzi.
Uzuri wa kuwa na kijishamba na mifugo ni kwamba utapata mbolea kwa urahisi sana. Mbolea asili ni yenye manufaa si kwa mchanga na mimea tu, bali pia kwa afya ya binadamu. Shamba hili limegawanywa vijisehemu sehemu ili kupanda vitu tofauti tofauti.
Ukiangalia kama zile unaona kuna leek, zile mnasema ni za kutengeneza samosa. Tuko na carrot na inafanya vizuri sana. Tuko na zile beetroot na inafanya vizuri sana. Tuko na red radish inafanya vizuri. Tuko na Chinese spinach pale. Tuko na sageti, tuko na nyanya, tuko na soft lettuce aina yote. Na sana sana hata tunakuwa na zile za kienyeji, managu, sageti hizo zote. Alafu hii technology kama hii tunaita pyramid, hiyo tuna encourage watu kuitumia kwa sababu inahitaji ka space kadogo sana.
Ukitaka beetroot kwa ajili ya kuongeza damu mwilini, red radish yenye kinga za uenezaji saratani, sukuma wiki, dania kwa ladha na harufu tamu kwa mlo wako, zote utazipata hapa, lakini si kwa kiasi kikubwa, kwani shamba lake ni kwa ajili ya mafunzo na matumizi yake pale nyumbani.
Hii ni yangu ya kutumia na rafiki yangu akikuja nampatia moja na anafurahia. Lakini mtu akitaka tumuzie kidogo tunamuuzia, lakini hizi sana sana hatuweki kama biashara. Hii ni ya kusaidia wale watu wanataka kwenda kufanya hiyo, waone kitu kama inafanyika Nairobi, kwa nini isifanyike huko Rift Valley? Kwa nini isifanyike huko Western? Kwa nini isifanyike Ukambani? Inaweza fanyika, ndio tunatumia hizi teknolojia.
Kwa miaka yote ambayo amezingatia kilimo mjini, hajuti mbona aliamua kuwa mkulima na mfugaji badala ya kuajiriwa ama kwenda mashambani baada ya kustaafu. Faida zi tele.
Ukiangalia watoto wangu karibu wote wamefika diploma level. Ule hajaenda sana ni yule amefanya diploma, na tunangojea ataenda university. Na mi sina kazi ingine, mi sijaandikwa pahali ingine, biashara yangu ni hapa. So hata wao wanajua niliwasomesha na biashara hii ya sungura na biashara ya mbuzi, ndio hata wao wameiamini. Na bibi yangu pia tunafanya hii kazi na yeye. Na ukiangalia hapa tuko na vijana, tumeandika vijana karibu 4 wale tunawasaidiana na wao kufanya hii kazi. So hii ni kazi ambayo hata inasaidia community wengine. Na ukiangalia wale wanakuja kuchukua maziwa hapa, wale wanasaidika na hiyo mbuzi, ingawa mbuzi ni zangu, ni watu wengi sana wanasaidika hapa.
Tulimwacha Bwana Wachira tukiwa tumejazwa na maarifa na ujuzi tele, lakini si sisi tu. Himizo lake kwa kila mtu anayeishi mjini ni kwamba hatuna sababu ya kutofanya kilimo.
Wito wangu kwa wale wako Nairobi ni kwamba watu wengi naona ilikuwa watu wanaamini ati wewe ukizeeka uende nyumbani. Siku hizi mimi sioni mtu anataka kurudi nyumbani. Wacha tu ashafika Nairobi wanakwamia hapa, na tunahitaji kukula. So hata uwe unaishi kwa ghorofa, uwe unaishi wapi, angalia ni kitu gani unaweza fanyia kwa hiyo ghorofa. Unaweza tumia mfuko yako, ile kibeti yako imezeeka, tumia hiyo, bora uko na maji. Kama uko na basin ile unaoshea vyombo ama ile unaogea ikizeeka, badala ya kutafuta kuwa nini hawa beba beba uwapatie bure, weka mchanga ulime mboga yako. So hapa Nairobi ama Kenya mzima ama all over the world, hakuna mtu anafaa kusema mimi siwezi lima. Utakosa kulima kwa sababu wewe hutaki, lakini kama unataka kulima, hakuna mtu hana pahali yake anaweza fanyia kitu kidogo kuhusiana na kilimo. Juu chakula tunaitaka. Usome uwe daktari, usome uwe lawyer, usome uwe profesa nani, profesa bado anakula chakula. So lazima tuangalie mambo ya chakula vile tutafeed na pia tusaidie hata wengine.